Ninatumai ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayojiri, lakini kabla ya yote kumbuka kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameonya kuhusu majaribio ya makombora ya nyuklia na masafa marefu yanayofanywa na Korea Kaskazini. Hayo ni wakati Ujerumani na Korea Kusini zikijiandaa kusaini makubaliano ya kuimarisha ushirikiano wa ulinzi. Rais wa Korea Kusini alitangaza jana mwafaka huo wakati wa ziara ya Scholz mjini Seoul. Alisema unalenga kuzilinda siri za kijeshi na kusaidia kuendesha kwa urahisi ugavi wa sekta ya ulinzi. Scholz alisema majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini ni ishara ya hali bado kuwa hatari kwenye rasi ya Korea. Scholz alizuru Korea Kusini jana baada ya kuhudhuria mkutano wa kilele wa G7 mjini Hiroshima, Japani. Ndiye kansela wa kwanza wa Ujerumani kuzuru mji mkuu wa Korea Kusini kwa mkutano wa pande mbili katika kipindi cha miaka 30. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.